Kihindi bwana alikuwa zamani bwana. Unaangalia picha ya Kihindi hadi unalia. Sasa hivi hata hazisisumui hizi. Hazisisumui. Hazisumui. Yaani hii kama zetu tu zile za jambazi anavua viatu. Sasa ndio yale yale, we mtu kadaka gari, kachukua ndizi, karushia watu, ndizi imeenda imeua watu, ujinga ujinga tu. Lakini ndio hivyo, watu wanazisifia tu. Lakini mambo mengine ya ujinga. Muone stiringi. Stiringi kapiga chafya. Picha za Kihindi zamani bwana. Wewe vipi bwana? Unaingia katika miji ya watu, watu hatujavaa nguo, unaingia upigi hodi. Adabu ya wapi hiyo? Ungenikuta labda hapa sijavaa mwana ndani, sina kitu chochote. Ungejifikiriaje? Ni adabu ya wapi? Jumba kubwa kama hili, watu wamekaa sebreni wanaangalia mapicha ya Kihindi, steringi kazuia gari kwa mkono, wewe unaingia. We kiziwi. Sina kuongelesha, upo kimya. Ni kiziwi au ni binadamu wa vipi? Unatakiwa upige hodi. Sisi tuko wote tumetoka katika shughuli zetu mchana saizi. Nishavua shati tayari, niko tumbo wazi. Ni kwamba kuna tukio limetoka kufanyika, majumba makubwa, majumba yana siri haya. Wewe unajileta leta tu, unaingia, utoi taarifa, hujapiga hodi, we mama una adabu. Sinaongea na wewe bwana. Wewe ni kiziwi au ni mtu wa kawaida? Au kusemesha kama kiziwi? Unaingia bila kupiga hodi. Sijui wanaongeaje wale viziwi kina Oka na Martin. Sasa wanaongeaje wale jamaa wale? Au nikusemeshe kibubu kama hichi baba. Baba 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 kilili. Chuma cha reli. Mke wangu.
Bebe yangu.
Hii ni adabu ya watu, unaruhusu watu wanaingia bila kupiga hodi, tuko sebleni, unajua shughuli za leo ni nzito. Alafu watu wanakuja kuja tu, ndo adabu gani bwana? Huyu bwana vipi bwana wewe? Kwa nini apige hodi?
Mama.
Mama? Mama wa vipi?
Ndiyo, huyu mamangu mzazi.
Mama yako mzazi wapi bwana, usilete habari zako. Eti wewe huyo mwanao? Wewe kiziwi, kipofu. Huyo ni mwanao. Kwani ujibu toka muda wote nimekuja najiongelesha mwenyewe. Huyo ni mwanao. Wewe mama yako, wewe sikia. Nimeacha shughuli zangu, umeniambia mwenyewe uko mwenyewe everything. Una maisha, unataka kunifanya mimi niwe kibenteni. Nimekubali. Nimenunua vyakula vya kujifungia siku 5. Yaani nishaaga huko ninapoishi siku 5 nitakuwa niko safarini. Niko hapa nije kupumzika, nitafute dunia nyingine. Nimejina ni unani tayari nishajijaza madude kibao, nimezunguruka zunguruka kwa Masai huko mavumbi mavumbi ya Kongo, Kariakoo, mahali kasusu manini. Alafu uje kuniletea ujinga ujinga. Alafu wewe mwenyewe kwa kinywa chako ulitamka mamako kasafiri. Hawezi kurudi leo wala kesho na miezi miwili. Wewe masaa haya tu unaambia mamako karudi, kashafika huko alikwenda. Oya, msiniletee habari za kijinga. Hiyo michezo mnaoleta hiyo, sie tunaijua. Michezo hiyo tunaijua ya kutaka kunipanga panga umtoe ndani kiboya boya. Eh bana, kumbe ng'ombe hamnijui. Hapa lazima litafanyika jambo kubwa, siwezi kutoka kiboya boya. Nishatoa hela zangu. Eti mwanao unijibu, we mamako.
Ndiyo, huyu mamangu mzazi.
Wewe usilete michezo hiyo, sikia nikwambie. Wewe ukiujua ule si tunaujua huu. Huu hapa, huwezi kuniletea mambo ya kipumbavu pumbavu, siondoki. Nafikiri nitaondoka hapa.
Halo afande.
Kumbe kweli mama yako jamani.
Mimi nakuagiza mwanao akirudi, naomba umwambie yeye ni sawasawa na baskeli. Hata mara moja asijifananishe na kilikuu kubeba mizigo isiyo saizi yake, atavunjika nyonga. Hebu weka akiba ya maneno dada yangu.
Akiba gani? Wewe ndio unatakiwa uweke akiba ya umbea wako upate kukustiri, sio mimi.
Mimi nimekuelewa vizuri sana dada yangu, na nimekuelewa vizuri sana, ila wakati unaondoka hapa, naomba uondoke ukiwa unatambua jambo moja: kila kiumbe kilichoumbwa katika ulimwengu huu kina umuhimu wake, na kama akikukufaa kwa chumvi, basi kuna siku kitakufaa kwa sukari.
Muungwana, naomba unisamehe sana, nisamehe kwa kuja kukutolea maneno machafu. Sikutegemea kama binti yangu angekuwa hivyo, na laiti ningekupa masikio yangu ningeweza kuelewa ni nini unachokimaanisha, na ningeweza kutambua ubaya wa binti yangu, lakini sikukusikiliza. Najuta sana. Leo nimemshuhudia binti yangu, nimemuona kwa macho yangu mwenyewe. Alikuwa na mwanaume ndani, tena ni mwanaume aliyemzidi umri. Walikuwa ndani na mwanaume nimemkuta kifua wazi. Naomba unisamehe sana, nisamehe.
Pole sana dada yangu, tena pole sana kwa maswaibu yaliyokukuta, ila uoga wa binadamu siku zote upo katika kuuzunguka mbuyu tu, lakini sio katika kumzunguka binadamu mwenzake, hasa pale binadamu huyo anapotaka jambo lake. Yaani binadamu anapotaka jambo lake atakuzunguka hata mara 60, kama alivyofanya binti yako kwa wewe mama yake. Yaani mwanao amekuzunguka tena bila Mimi nikwambie tu, kama mwanao ameweza kuibeba fito, basi nina uhakika atoshindwa kulibeba gogo. Na kwa sasa mwanao namfananisha na swimming pool. Watu wanaingia wakiwa wachafu, wanauacha uchafu, wakitoka wanajifuta uchafu ili wawe safi. Dada yangu, maisha yako sasa hivi unatakiwa uishi kama Yesu, yaani ukubali kufa ili kuyaokoa maisha ya binti yako. Na kama utapuuzia na utafanya hivyo, basi huku tunapoelekea mwanao atakuwa kama semi-trailer, hatochagua cha kubeba. Huo ndio ukweli. Pole sana.
Kama shavu nataka nikupiga busu la kwenye shavu, alafu nikitoka hapo nakupiga busu la mdomoni na kuja kumalizia na busu la huku, alafu nakupiga karafu bite. Ngozi nyeupe ukimpiga rough bite inaonekana, unakuwa na demu mweusi ukimpiga rough bite inaonekana kaka kana nyuki bwana. Sasa left shot nimejichanganya fumbo macho. Hebu niachie basi.
Nataka nikamfanye ninavyokufanyia wewe. Umeridhika?
Utaumia wewe.
Sawa.
Ah, wewe utaumia wewe.
Umekubali?
Yaani utaumia. Wewe jidanganye tu.
Umekubali?
Yaani sasa wewe mwanangu sikia.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Sema ndio nimekubali. Kamfanyia hivyo vile vile. We na wewe.
Yaani mwanamke anaweza akamuogopa mende na mjusi ambao hawana hata na after shot.
After shot recording.
Na ukitaka kugundua wewe fanya utafiti.
Haya, jifanye sasa ndo Mungu anaongea hayo maneno kujifanya unanipeperushia ndege wangu.
Kwanza nataka nikwambie. Asamani, hii ndo hapa ndo kunakuja pointi ya sio siwezi kupeperusha ndege na naweza kupeperusha bendera. Si ndo hapa? Si ndo hapa?
Tuko sawa mpaka hapo tu.
Tuko sawa hapo hapo sawa, ile ulicheza sawa.
Ah, sawa.
Tuko sawa.
Ah.
Shot, action.
Huyu mimi nakwambia mamangu.
Pause, pause, pause. Naomba usipige simu mpaka akuulize kwa uhakika huyo. Wewe kweli au umeyapanga?
Okay, okay.
Piga simu kwanza.
Piga simu after shot.
After shot acha simu yako, rudisha, rudisha. Action. Chupa aliyoiona kwa Bakari basi inaweza kufanana na ukubwa wa chupa atakayoiona kwa Jose. Ha? Ni watu wa ajabu sana ndugu yangu. Na wana roho ya paka. Na
After shot recording.
ukitaka kugundua wewe fanya.